The flame, sustaining the flame in you. The fire, flame, it means fire. You have to sustain the fire in you. Ulipookoka, sijui uliokokea wapi. Ulipomkiri Yesu ya kwamba Yesu ni Bwana, sijui uliokokea wapi, lakini ukawa na ile hali ya kumtafuta Mungu. Mara nyingi watu wanamkiri Yesu, wengine wanabatizwa, wanakufa na Yesu na wanafufuka na Yesu, lakini kwa kipindi kidogo utapata mtu amerelax, moto umepoa. Bwana Yesu asifiwe. That is why wiki hii nilikuwa naambia Mungu, Mungu nisaidie. Ujumbe ukakuja, nilikuwa na jumbe mbili, lakini ikawa ina click katika mind yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba niambie watu ya kwamba they have to start to sustain the fire. They have to sustain the flame in them. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tuna watu ambao walikiri Bwana wakaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji kazi, wakaambia Mungu tutakutumikia, lakini leo hii kanisa wanakuja late. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuji jinsi waliagizana na Mungu. Ukisoma Yoshua 24, Biblia inasema kwamba Yoshua alikusanya jamii yao, alikusanya watu wa kwao na akawaambia, leo hii nataka niwatangazie ya kwamba kama mtaabudu miungu ya watu wa kwetu, mimi nimejitoa, sitaabudu miungu ya kwetu, nitamwabudu Mungu aliye hai. Akasema mimi na nyumba yangu. Hakusema ndugu, alisema mimi na nyumba yangu. Inamaanisha kwamba mimi na watoto wangu na jamii yangu na mke wangu tutamwabudu Mungu. Kuwa na hiyo hali ya kumtafuta Mungu, kutafuta kina chake, kutafuta ufahamu wake katika maandiko na katika maombi ndani ya maisha yako. Wapi? Sijui ulikuwa kwako ama ulikuwa kanisani ama ulikuwa kwa crusade, sijajua, lakini ukakiri ukamwambia, mateso hii Mungu, nimefika mwisho, nataka nimtumikie Mungu, na nikikutumikia sitafeli kukutumikia, nitazidi kukuinua. Bwana Yesu hahitaji kuwakisha moto. Ndoa nyingi zimeangamia ni kwa sababu gani? Sio kwamba wachawi waliingia, sio kwamba ni damu ya ukoo, ni kwa sababu moto umepoa katika ndoa, ndiposa ndoa nyingi zimesambaratika. Haleluya. Tunahitaji kuwakisha moto katika ndoa zetu. Tunahitaji kuwakisha moto, kuambiwa, uanze kuambiwa sasa, anza. Kwa nini hii imefanyika hivi? Unaanza kukumbushwa. Nataka nikutangazie siku leo, anza kuwasha moto katika wokovu wako, katika imani yako. Haleluya. Yohana 14, kama uko mahali pale unaweza nisomea. Mato, kama uko tayari unaweza kunisomea Pastor Martin, unisomee mahali pale katika Yohana 14 kuanzia mlango wa 15 hadi 18 hadi 18.
Biblia inasema ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nami nitamwomba Baba naye atawapeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Yeye ni Roho anayedhihirisha ukweli. Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu hauwezi kumwona wala kumjua. Lakini ninyi mnamjua kwa sababu anabaki nanyi na yu ndani yenu. 18. Sitawaacha ninyi yatima, nitakuja tena kwenu. Bado kidogo nao ulimwengu hautaniona tena, lakini ninyi mtaniona, ni kwa kuwa mimi ni hai, nanyi pia mtakuwa hai.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hapa ni baada ya Yesu kuwa na wanafunzi wake, ametembea nao, wakina Yuda wakiwa ndani, wakina Petro wakiwa ndani, waliomkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anatembea nao wakienda kuhubiri Injili.
Kuna siku moja amelisha watu 5,000 kwa muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Akahubiri nao. Kuna wakati akasema, siku moja nitaondoka, haleluya, niende kwa Baba. Wanafunzi wakafikiria anafanya hii ni story ya jaba, anaongea tu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anakaribia kwenda, manake aliona nafasi yao, manake waliona utayarisho wa Yesu, manake Yesu alikuwa pae arudi kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Manake amefanya kazi yake. Wanafunzi wakakaa chini, Yesu akajua nia yao na kuterereka kwao na kutetemeka kwao na hofu yao, manake walikuwa na waza, Yesu akienda tafanyaje? Maana tumekuwa tukikemea mapepo na yeye kutaenda aje? Sikia, anawaahidi Roho Mtakatifu. Haleluya. Anasema kwamba kama mnanipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Wapendwa, ndani ya maisha yetu, kama umeokoka, unahitaji msaidizi, unahitaji mtu wa nne anaitwa Roho Mtakatifu. Wapendwa, Roho Mtakatifu atazidi kupeana moto ndani ya maisha yako. Majaribu yapo, hata sisi tunakutana nayo, lakini wakati mwingine unakaa chini unaambia Roho Mtakatifu, nipe usemi na unipe njia ya kutoroka hii nafasi, na tunatoroka tunaenda. Ni kwa nini? Ni kwa sababu anatuchochea, anatuweka moto ndani ya maisha yetu. Wapendwa, tunahitaji msaidizi, tunahitaji msaidizi ambaye kila wakati ataretain moto tai wake katika nafasi ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pesa siwezi kumpanga, yeye ndiye anapanga pesa, yeye ndiye anapanga mali.
Amen.
Haleluya. Anakaa ndani mwetu, anatuongoza kila wakati, anaweka moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Anatia neno. Mtu akikuja kuchallenge kwa nafasi fulani, anakupa majibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sustain the flame in you by the help of the Holy Spirit. The Holy Spirit will enlighten you. The Holy Spirit will control you. The Holy Spirit will give you direction. The Holy Spirit will guide you for what you need. Oh my God. Jehovah mighty God. Kila wakati safari haikumchokesha, alienda Shilo. Nataka nitangazie wale ambao wanaambiwa safari, wewe safari inakuchosha tu, wewe ndio utakuwa kuni, wewe ndio utawashwa, utatuwasha sisi. Nataka moto, moto wa maombi, moto wa uinjilisti. Tangazia watu injili ndani ya maisha yako, waambie Yesu anaponya, Yesu ni muweza, Yesu anaweza. Shuhudia Yesu mahali penye unakaa, pale kwa plot, maombi yako tisa, ongeza gia, ongeza gia ya maombi, anza kuomba, omba kwa ndimi, omba, omba, manake Mungu amekuweka kwa hiyo plot kwa makusudi. Wapendwa, maombi na kumjitolea kwa kumtumikia Mungu. Hakuna siku utamtumikia Mungu na ubaki jinsi ulivyo. Nimemuona Mungu, nimemtumikia Mungu ambaye najua, Mungu ambaye natambua, alinitoa kwa ulevi, alinitoa kwa kuvuta bangi, akaniokoa, akanisamehe, alinitoa kwa usherati, akaniweka huru, akanisamehe. Ni yule yule ambaye nitatumikia, na niliapa nikasema nitazidi kumtumikia hata jamii yangu ikikataa, watu kwetu wakatae, marafiki wa kwetu wakatae, hata mdozi wangu akatae, nitamhubiri Jehova, nitazidi kumwinua, nitazidi kumwinua. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Nimekaribisha Roho ndani ya maisha yangu, anawasha moto usiku na mchana, ninatafakari neno la Bwana. Haleluya. Wanakaa vikao wakiongelea watumishi wa Mungu. Nataka nikutangazie, laana itakuangukia. Mtumikie Mungu ndani ya maisha yako na utabaki kwa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unikatae unikubali.
Hubiri Injili. Haleluya. Wanione jinsi nilivyo, nitamtumikia Jehova, maana jua siri. Biblia inasema kwamba walimwengu hawajui, hawamjui roho ambayo uko nayo, ambayo uko nayo. Haleluya. Jikokota polepole ni kama anaenda harusi kuingia kanisani. Wapendwa, imefika wakati uweze kuwasha moto. Nimekuja na habari njema, na wakati wana complain moto ulizima, ile psyche ambayo ulikuwa nayo, ile muya ambayo ulikuwa nayo ya kutumika hautumiki. Kwa nini? Kwa sababu moto unazimika.
Kweli kabisa.
Jezebeli alikuwa mke wa Ahabu, akamwambia sikia, wanaacha wahubiri, wanaanza kuhubiri viongozi, wanaanza kusifu viongozi. Viongozi sio wabaya, lakini kiongozi akiingia kanisani asikie Injili, he is not above God. We serve God, the only one, hakuna mwingine, ni Mungu wa Israeli. Soma Revelation chapter 2 verse 5.
Revelation chapter 2 verse 5. The Bible says, basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka,
Pakumbuke mahali penye ulikuwa kabla ya kuanguka,
ukayaache madhambi yako na kufanya kama ulivyofanya pale awali.
uache madhambi yako
La sivyo, naja kwako na kukiondoa kinara chako mahali pake.
Amen. Hapo Bwana Yesu asifiwe. Anasema kumbuka mahali ambapo uliangukia. Ni wapi ambao uliangukia kwa nia? Tena mwingine hata namwambia nisaidie hata 50 bob. Sina, sina, sina. Yaani hata ni sina. Ufalme wa mbinguni hauhitaji watu yani mtu yani ako tu hana muya, ni mtu tu yani ako. Inahitaji watu wa nguvu. Haleluya. Kuingia kuteka hiyo mji ni watu wa nguvu. Joshua akatuma wapelelezi kwenda, wengine wakasema tuna majitu huko, wengine wakasema tutaingia, wakaingia. Haleluya. Ingiza kichwa, ukiingiza kichwa ingiza na mwili. Hapo kwa tailor unamwambia au pima hii. Haleluya. Unachukua mwingine unamleta kwa udada, unamwambia huyu dada wanauzana, sema kwamba wakawa ndani ya moto, wakajichochea, wakajichocha, wakaambia Nebukadneza, hata kama utawasha moto mara saba, sisi tuna Mungu, tuna Mungu, tuna Mungu. Nimesema kwamba akaambia hawa jamaa washa moto, wakawasha moto. Baada ya kuwasha moto, hao wanajishasha tu, wanaomba, wanaambia Mungu, Mungu tunakuhitaji, wakati wa kutubariki ni leo, wakati wa kutuokoa ni leo. Wakaweka ndani ya moto. Biblia inasema kwamba Nebukadneza mfalme akajinyatanyata polepole, akaangalia ndani ya moto, akaona watu wanne. Anasema hawa watu wanne wametokea wapi? Na tumewatupa watu watatu. Huyu wanne alitokea wapi? Huyu wanne alitokea wapi? Biblia inasema kwamba suruali zao, nguo zao hazikunuka hata moshi, wakatoka wakiwa washindi. Bwana asifiwe. Hao ni watu ambao hawajapoa moto, hawajapoa moto. Ukiona mtu analalamika kila kitu, analalamika masuala ya kanisa, analalamika tu. Pasa amezidi, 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 kila wakati funga zaidi ya keyboard mpaka anacheza naimba. Yesu atakwambia sikujui. Kwa nini? Anasema nilikuwa kiu, haukunipa maji, nilikuwa sina nguo, haukuni
Milele tuonane bandarini kule.
I was encouraging someone. Itamfanya mtu awe na moto ndani ya maisha yake. Bwana 22 56 to 62. Tuende kwa haraka haraka kwa sababu Luka Mtakatifu
Chapter 22
56 to 62. 22.
56 nasema kwamba mjakazi mmoja alipomwona Petro ameketi karibu na moto, Akamkodolea macho akasema, mtu huyu pia alikuwa pamoja na Yesu. Lakini Petro akakana akisema, we, simjui mimi. Baadaye kidogo mtu mwingine akamwona Petro akasema, wewe ni mmoja wao. Lakini Petro akajibu, Bwana we, si mimi. 59. Kama saa moja baadaye mtu mwingine akasisitiza, hakika huyu alikuwa pamoja naye, ametoka Galilaya ati. 60. Lakini Petro akasema, Bwana we, sijui hata unachosema. Na papo hapo akiwa bado anaongea, jogoo akawika. Bwana akageuka na kumtazama Petro, naye Petro akakumbuka yale aliyokuwa ameambiwa na Bwana, leo kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Hapo akatoka nje akalia sana, akalia sana. Wale watu waliokuwa wanamchunga Yesu walimpiga na kumdhihaki. Walimfunga.
62. Yes.
62. Amen.
Amen. Mpigie makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa baada ya Passover, Yesu akawa anaambia wanafunzi wake kwamba tuna siku moja nitapaa. Na akawaambia tuna mtu hapa atanikana. Petro akasema nani? Unajua Petro alikuwa kimbelembele sana. Na huyu Petro mmoja mmoja huyu ndio tuna wakati aliambia Yesu, wakawa wanaenda kuhubiri Injili, akaenda mbele ya Yesu. Haleluya. Yesu akamwambia, wewe shetani rudi nyuma. Haleluya. Huyu Petro mmoja huyu Petro mmoja, wakati Yesu anatembea juu ya maji, alisema pia mimi nataka kutembea juu ya maji. Haleluya. Petro mmoja huyu waliposhika Yesu akatoa kisu. Haleluya. Nafasi yote utang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zinamfanya mtu anakunyata uso. Haleluya. Ewe mwanamke. Kwanza alisema ewe mwanamke wewe. Sikia. Akasema ewe mwanamke, simjui. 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 Baadaye kidogo mtu mwingine akamwona Petro akasema, wewe pia ni mmoja wao. Petro akajibu, wewe mtu, mimi sio mmoja wao. Baada ya muda kama saa moja hivi, mtu mwingine akazidi kusisitiza, kwa hakika huyu mtu naye alikuwa pamoja na Yesu, kwa maana yeye pia ni Mgalilaya. Petro akajibu, wewe mtu, mimi simjui, sijui unalosema. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati ambapo matendo yako, tuna watu ambao wanajichanganya katika maisha yao, wanajichanganya katika wokovu. Ukimwangalia hivi unajua huyu mtu.